Mwanangu analia, mtoto mwanangu analia.
Ah, ila mwanamke mmoja anaitwa Hawa tu peke yake.
Hawa yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Na Priska ni nani?
Ni
Priska ni nani?
Kabananga, oa kabananga mwana. Yes, it's me Zompa again.
Ken TZ, Kenny Mtanzania hapa.
Ya tuko na mwanetu hapa Faimu, mnamuulizaga Faimu, Faimu, niko na mwanangu Faimu yupo ndani ya content na manyama kama kawa.
Kabisa.
Tupe mambo Ken.
Okay. Kama kawaida ukishaona hivi timu ujue kuna jambo. Tuna challenge ya mwanadada mmoja hivi anaitwa Priska. Priska ametupa namba ya mshikaji, anataka kumpima yani mshikaji. Je, Priska yupo yeye kama yeye? Yeye alichotaka kwamba tumpigie simu mshikaji, tumuulize jina la mpenzi wake. Atamtaja Priska au atataja mtu mwingine? Huyu jamaa yupo Dodoma, Priska yupo hapa hapa Dar. Sasa sisi Mwamba anaitwa Water.
Mwamba anaitwa nani mwamba? Mwamba anaitwa Water, eh bwana.
Kwa maelezo alionipa Priska anaitwa Water.
Anaitwa Maji. Mtu anaitwa Maji.
Yeah, mwamba yupo Dodoma.
Man Water. Oya.
Kwa sisi tupo hapa kuhakikisha tunampigia jamaa, tunamchallenge ataje jina la mpenzi wake, tuone atataja au itakuwaje, au atataja mtu mwingine. Twende kazi, piga namba na
Dada Priska. Juzi kuna mtu kazimia, sisi tukaenda mpaka kituo cha polisi jamani. Challenge hizi mnazitakaga wenyewe, lakini matokeo yake muwe mmeshajipanga nayo. Shansoma. Kama unataka kufanya challenge tatu check si kufanya challenge, lakini matokeo yake huo umejipanga nayo, kwa sababu mtu anakutafuta mwenyewe, anataka kufanya challenge, baadaye anaona mambo yameenda tofauti, unaenda kuzimia.
Umejipanga nayo. Je,
Sisi tunaanza kuhangaikana na mapolisi huko, ambapo jamani si hatutaki.
Swali, unajiamini endapo atataja mtu mwingine?
Yeah.
Unajiamini?
Ukimfanyia mpenzi wako challenge, maana umejiandaa hata kuachana naye. Kwa hiyo unatakiwa uwe tayari kwa matokeo yoyote. Umeona? Sasa hapa hatujui bwana mwanetu Mani Water atajibu nini?
Atajibu nini? Okay, sasa tunaenda kumpigia mshikaji. Oya, namba nahisi nishakupa huko.
Ya namba tayari ushaniingia.
Hebu ipige namba, ndio hiyo hapo. Mwisho 07.
Tunakwenda kumpigia mwamba anaitwa Mani Water. Jamani, jamani, Mani Water huyu jamani. Tumpangie au sio?
Gonga, piga piga, weka loudspeaker kabisa.
Jamani, tumpigia Mani Water jamani. Je, ataweza kutaja jina la mpenzi wake? Mimi na wewe tukashuhudie hapa. Bongo kwa kuchiti.
Weka loudspeaker hapo tumsikie.
Kinizungumza naye.
Kisa haina noma.
Poa, mzigo unaita jamani, mzigo unaita. Mzigo unaita mwanetu bado hajapokea simu. Jino Machale ashaanza kumcheza. Mzigo umeita mpaka umekata. Sino Machale. Sijui vipi. Watu mpigie tena kwanza. Watu wana machale. Chona kwa kikangoni nini? Mzigo unaita huo hapa, unaita mzigo. Mzigo unaita apokei mshikaji. Ngoja tumsikilizie hapa tuone. Hapo mpaka kieleweke wazee, mpaka kieleweke.
Eh, hello.
Eh, bwana shemeji inakuwaje?
Safi, kwema?
Kwema kama kawa.
Safi, nani?
Unaongea na Kenny hapa.
Kenny wa wapi?
Da, sijui hata nijitambulisheje ili unifahamu ndugu yangu.
Eh.
Issue ipo hivi mwanangu.
Eh.
Tupo hapa na mchumba hapa, tupo na mchumba wako hapa.
Nani?
Tupo na mchumba wako hapa.
Ah, hebu ngoja kwanza, sawa?
Eh.
Kuna issue nafanya hapa, tunakupigia sasa hivi.
Hatuwezi
Hapa haiwezi kunyoka mpaka nalia mpaka itembee.
Ah. Wewe anatukimbia wewe. Sikia sasa, ngoja tumpigie tena. Ngoja tumpigie tena. Sisi nataka ataje jina tu. Anasema kwa mishemishe. Oh, sikia Mani Water. Oh, Mani Water sikia hapa. Tunaomba mtaje jina tu bwana, anatusumbua shemeji bwana. Mani Water mjanja mjanja, usimwona anapoongea tu hakuna bishi na malika shagundua. Watu sasa hivi wanaangalia sana hivi vitu kwenye masimu yao, ma TikTok wanafuatilia. Kwa wanagundua hivi michezo washaanza kuielewa hii.
Kwa mwanetu mani wote eh.
Eh, niambie.
Asamani watu na shemeji bwana hapa anaomba utaje jina lake tu yani, anaomba utaje jina lake tu ili ajue unampenda kiasi gani bwana.
Oh, mimi nina kazi hapa.
Taja jina lake tu kaka.
Yaani mpo naye kwamba mtaje jina lake.
Yaani hapa tunavyoongea na kusikiliza sisi huwa tunafanyia tuna hakiki mahusiano. Amesema jamani, naomba mumpigie simu mpenzi wangu, naomba ataje jina langu tu nisikie. Kwa tupo naye hapa anakusikiliza, anaomba utaje jina lake bwana.
Yaani tu hilo nilitaje jina lake.
Anaomba utaje jina lake tu asikie ili ajue kama wewe unampenda kiasi gani. Yaani hapa anakusikiliza. Jicho limekuwa jekundu anataka kulia.
Sasa mbona mimi niko single?
Wewe upo single, wa mtoto analia mwanangu. Mwanangu Maniota. Oya Maniota, mtoto analia mwanangu. Mwanangu analia mtoto mwanangu analia.
Ah, nina mwanamke mmoja anaitwa Hawa tu peke yake.
Hawa yuko wapi?
Yuko Dodoma.
Ah, okay, sawa.
Yuko Hawa peke yake yuko Dodoma.
Sasa anaitwa Hawa eh?
Eh.
Unaujua ubini wa Hawa? Yaani anaitwa Hawa nani?
Sasa si mmoja tu huyo sasa kwa jina ubini.
Na Priska ni nani?
Ni
Priska ni nani?
Kabananga. Oa kabananga mwanetu. Mwanetu amea bananga anasema ana demu mmoja, afu demu anaitwa Hawa, Afu huyu demu yupo wapi yeye?
Yupo Dodoma. Yupo Dar.
Demu yupo Dar. Mshikaji yuko wapi?
Yupo Dodoma.
Kwa mshikaji alivyoenda Dodoma, huko huko kachepuka na kashampata mtoto mwingine anaitwa Hawa. Eh bwana.
Priska una kazi.
Dada Priska pole sana, ila naomba usilie, naomba usizimie.
Umeyataka mwenyewe.
Kufanya run. Au sio?
Kwa baba.
Sasa mama anakwambia niko mishemishe mwanangu, sasa kutaja jina la mtu tu jamani anaitwa Mariamu kunachukua muda kiasi gani? Da wa wanangu, tuweni makini sana, dunia ishapinduka hii. Hawa mwanetu Priska tayari kashapigwa tukio na hao ukiona hii content nawe pia take Kwa sababu na wewe- hawa nawe ujue kabisa kuna Priska.
Jua kabisa kama kuna Priska. Yaani hao ukiona hii content Priska.
Alafu na wewe ukija kujichanganya huko utakuja kusikia kuna Mariamu. Wale wako mfanye challenge. Oh, imeisha wanangu.
Imeisha wanangu.
Kata mwanetu chichi tuondoke.